Tulifika aya namba 35 ya aya 35, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaongelea 35 ya tulielezea 35, lakini tufanye marejeo. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaielezea anasema, liyakulu min thamarihi, ili wale matunda yake, wama amilathu aidihim, na hayo hayakufanywa kwa mikono yao. Afala yashkurun, basi je hawashukuru? Tukasema sio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba neno linavyoandikwa hivyo hivyo tunalitafsiri katika kichwa kama lilivyo. Hapana, ili wale matunda yake hapa ni kutokana na Qur'an. You see? Aya nyuma tumeiongelea, tumesema Allah subhanahu wa ta'ala akielezea mvua, Allah akielezea mvua, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa ikhtisara. Allah akielezea mvua anaielezea Qur'an. So tule matunda yake, matunda yaliyopo ndani ya Qur'an. Hili ni fumbo ambalo liko ndani ya Suratu Yasin. Wama amilathu aidihim, na hayo hayafanywi kwa mikono yao. Wama amilathu aidihim, hayo hawayafanyi wenyewe. It means tukasema kitu kinaitwa kujitenga na matokeo, okay? Na jitoe katika udhihirisho wa kiakili, yani jitoe katika fikra za kiakili, eka fikra za kiroho ndani yake. Wewe sio, wewe ni mlimaji, wewe ni mpandaji, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anaitoa matunda ndani yake. Afala yashkurun, je hawashukuru? Katika hayo yote, je hawashukuru? Afala yashkurun, ukasema sio tu kwamba hatushukuru kwa matunda, it means kwamba hatushukuru kwa machungwa, hatushukuru. Je, hatushukuru kwa hichi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia, it means Quran. Afala yashkurun. No doubt, tukisema tukielezea mwezi wa Ramadhan hauwezi kuacha kuigusa Quran ndani yake, you know? Tukielezea Ramadhan hatuwezi acha kuigusa Quran, yani kwa sababu Allah ashasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ulioteremshwa Quran. So asili ya Ramadhan ni kwa ajili ya kufurahia kukamilika kwa Quran. That enough. That enough. Quran yote imeshuka imekamilika ndani ya mwezi wa Ramadhan. Mwisho wa aya hii, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, Allah subhanahu wa ta'ala akasema la'allakum tashkurun, la'allakum tashkurun. Lengo la yote hayo ili tupate kushukuru. So lengo la kupata kushukuru ni kutokana na mwezi huu, mwezi huu wa Ramadhan. Allah ametuwekea mwezi wa Ramadhan kwa sababu ndani yake ndio imeshuka Qur'an, lengo likiwa ni ili tupate kushukuru. So Allah subhanahu wa ta'ala anataka tushukuru kutokana na vile ambavyo alivyotufanyia sisi, kutupa uongofu katika macho ambayo tulikuwa hatuyaoni, hatuuoni huo uongofu, lakini yeye ametuletea nuru tunaweza kutizama. Okay, so tuendelee pamoja na nataka sisemi tu ufungue masikio, fungua moyo, tuendelee kuifafanua Suratu Yasin, na hii ni kwa namna wanazuoni walivyoitafsiri kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma kitabu cha Ibn Kathir, ukisoma tafsiri mbalimbali ndani yake unaweza ukazipata hizi tafsiri. Okay, na ni tofauti kabisa na utakavyoelezewa kwa macho ya kawaida kwamba okay, oh, tukaelezeana matunda, tukaelezeana kisa kilichomo ndani yake, tukaelezeana mizabibu. Hiyo ni kwa macho ya wazi, ambayo hizo alhamdulillah, sharti tutashukuru tu, lakini kwa macho ya dhahir Qur'an inatafsiriwa kwa Qur'an ni mafumbo. Qur'an ni mafumbo. Iliyokuja kuitafsiri Qur'an ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Aya ya mbili Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha Mimma tumbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Okay, na hapa pia haya kipande kingine hichi. Leo nimeshiba futari, sauti inakuwa ndogo, kwa hiyo jitahidi sogelea simu karibu hivi. Subhana alladhi, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Anaanza kwa neno ametakasika yeye hapo kwa lipi? Khalaqa al-azwaja kullaha, ametakasika Allah. Wa alaikum salam ukhti Hanifa. Kwa lipi? Aliyeumba dume na jike. Mimma tumbitu al-ardh wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametakasika Allah aliyeumba dume na jike, na hivi vyote vina ambavyo miongoni mwavyo vinavyoelea katika ardhi na vingine sio tu katika ardhi, katika nafsi zetu sisi, katika nafsi zao. It means ameumba dume na jike kupitia mimi na wewe. Wa mimma la ya'lamun, na kuna vingine ambavyo hatujui. Wa alaikum salam wa rahmatullah ukhti Kulthum, na vingine ambavyo hatujui. Allah ameanza ametakasika yeye hapo, it means yeye ndo kaumba hizi dume na jike kwenye njia hizi. Oh, kuna mtu alishawahi kuuliza, mwalimu, mbona Allah anasema ameumba wa khalaqnakum azwaja, yani it means kila kitu amekiumba, say let's say dume na jike. Ah, mbona dunia lakini haina hiyo, dunia haina jike au dume, hatujui. Moto hatujui kama una dume au una jike. Maji. Lakini anasema ameumba kila kitu kwa design hiyo. Hapa nataka unielewe vizuri. Azwaja ni nini? Azwaja ni nini? Azwaja haimaanishi kwamba kaumba viwili viwili. Azwaja haina maana ya pairs. Azwaja haina maana ya pairs. Azwaja maana yake ni kikundi kinachokuja kukamilisha kingine. Kikundi kinachokuja kukamilisha kingine. Wa alaikum salam brother Mikidadi za masiku. Ulipotea sana. Kikundi kinachokuja kukamilisha kingine. Azwaja tafsiri yake ni kikundi kinachokuja kukamilisha kingine. Kivipi? Let's say mmea, umeweka mmea katika, unataka kuotesha mmea. Mimea inasaidiana. Okay? Ule mmea ulioko pale kuna ambao utaleta maji, kuna ambao itachanua mizizi, kuna ambao mpaka unakuja kuona kiua kimetokea juu ya mmea, ni kwa sababu zinasaidiana. Hiyo ndio azwaja. Okay, mfano mwingine, ndege. Ndege anajenga nyumba zake kwenye miti. Ndege ni azwaja wa kwenye mti. Yeye na mti wanasaidiana. So azwaja it don't mean only pair. It means ni pair. Hapana. Pair inavyotafsirika ni namna vitu vinavyosaidiana. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. So nadhani kwenye huo mfano wangu utakuwa umenipata. Utakuwa umenipata. Azwaja ina maana gani? Ameviumba vitu dume na jike. Hata sisi wenyewe tumeumbwa, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, lengo litaskunu ilaiha. Okay? Tumeumbwa hivyo hivyo, dume na jike, lengo tupate utulivu. You see? Kinachokuja kukamilisha kingine, kinachokuja kusaidia kingine. Hiyo ni azwaji. So na Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema mimma tumbitul ardh, miongoni mwao ambavyo vinaelea vinamea katika ardhi, wa min anfusihim, na vingine vinatoka katika ardhi, katika nafsi zao, wa mimma la ya'lamun, vingine hata wao wenyewe hawavijui. Okay? Oh, so dunia mbona hatuoni kama ina jike? You don't know. Allah akashaeleza hilo, huwezi ukafahamu, lakini kila kitu viko pairs, kila kitu, kila kimoja kiko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala, that's why ameviumba hivyo. Na ili ujue kila kitu kinaumbwa kusaidiana, dunia itahitaji mawingu. Tayari hii ni azwaji. Okay? Tayari kila kitu kinaumbwa kusaidiana.
Hiyo ni azwaji. Isipokuwa yeye. Mwanzo ameanza subhana, subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, isipokuwa yeye tu. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, yeye peke yake, vyote ameviumbia msaidizi, isipokuwa yeye tu. Amejiapia mwanzo, ametakasika kwa vile alivyoviumba. Okay, na ni kwa sababu yeye ndo katengeneza kila kitu na kila kitu vinategemeana isipokuwa yeye tu. Unajua muda mwingine hata ukiyafikiria haya maisha tunayoishi, you see, Allah akiyazungumzia maisha ya duniani anayazungumzia na akhira, nayo pia ni azwaja, vitu viwili vinavyosaidiana, vitu viwili vinavyosaidiana. Kuna maisha ya duniani na maisha ya akhira. So hizo ni azwaja. Oh, hii ni aya namba 36. Ngoja niangalie mahudhurio hapa. Okay, mashallah. Haya, Allah aya mbele anaendelea kusema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahar fa idha hum mudhlimun. Wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahar, na usiku ni ishara kwao. Sikiliza mafumbo haya, na usiku ni ishara kwao. Naslakhu minhu an-nahar, tunauvua humo mchana. Fa idha hum mudhlimun, mara ghafla wao wanakuwa gizani. Do you mean unafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameufananisha usiku, anafananisha usiku na watu gani? Usiku Allah anafananisha na upotovu, alafu na mchana Allah anaufananisha na muongozo. Hii ndio ilivyo, minadhulumati ila nur. Allahu alladhi yukhriju Allah ndio anawatoa watu katika dhulumati ila nur, kuwatoa watu katika giza kuwaingiza katika mwanga. You see, anawatoa katika giza kuwaingiza katika mwanga. So hii ni miongoni mwa mafumbo. Ukikuta usiku katika Quran, Allah subhanahu wa ta'ala anaongelea dhulumat, upotovu. Wa ayatul lahumul layl, lailu usiku. Allah anasema na miongoni mwa ishara zake ni usiku, ishara za Allah. Naslakhu minhu nahar, tunauvua humu mchana. Fa idha hum mudhlimun, mara ghafla wao wanabaki kuwa gizani. Kama umefahamu lail, nadhani tuko pamoja. Lail ni upotofu, lakini mchana, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza mchana anafananisha mchana na mwongozo. Sasa Allah anasema, tuifafanue hii aya hapa. Wa alaikum salam Manasta. Miongoni mwako ni usiku ni miongoni mwa ishara zake. Tunauvua humo mchana. It means mchana ulikuwepo, Allah anaunyofoa ule mchana, tumeutoa. It means t-shirt hii. Haya, fa idha hum mudhlimun, wao wanabaki kuwa katika giza, wanabaki kuwa katika giza. Ilikuwa ni mchana. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hajasema wanabaki kuwa katika mwanga? Oh, tunauvua mchana na bado nuru inabaki pale pale. Huo ni mwongozo. Allah subhanahu wa ta'ala anauondoa mwongozo. It means mchana inabaki kama, let's say, Quran ni mwongozo, mitume ni miongozo, ni miongozo kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anapoiondoa ile kwa mtu, fa idha hum mudhlimun, mtu huyo anabaki gizani. Miongoni mwa hadithi ya Mtume zama za mwisho mwisho, akiwa anaendelea katika mwisho wa uhai wake, akasema taraktum fil mahajjati albayda, na waacha katika uwanja ulio wazi, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, haizi potea mtu katika uwanja huo isipokuwa juha. So you see, usiku wake ni kama mchana wake.
Hiyo ni mifano. Kiongelea giza ni upotofu, kiongelea mchana unaongelea uongofu. So Allah anasema tunauvua humo mchana. Mtu anapokuwa hana Qur'an kifuani mwake, anapokuwa hana muongozo kwake yeye, fa idha hum mudhlimun, anabaki kuwa katika giza. Na Allah ameongelea mudhlimun, mudhlimun, sio fa idha hum yudhlimun. Mudhlimun ina maana yani ni mara wao wanakuwa gizani, ghafla tu mtu anakuwa gizani. Mudhlimun it means anakuwa gizani, lakini inaondoka, sio kwamba anaendelea kubaki pale pale katika giza. Ana uwezo wa kujinyofoa akajirudisha kwenye mchana, kama Allah anavyoleta tena asubuhi. Tulisema Allah anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ashaifahamisha hii nafsi uovu wake na wema wake. Ni wewe tu sasa utakavyokuwa katika hii dunia unavyojiongoza, lakini faidha una uwezo wa kujiongoa. Ulikuwa unakunywa pombe unashindwa kuacha, una uwezo wa kuacha. Kwa sababu gani? Allah hajafungia huko kwamba ukishaingia huko wewe ni moja kwa moja tu huwezi ukatoka tena. Faidha hum mudhlimun, una uwezo wa kujiokoa. Okay, aya 38 kwa pamoja ni mafumbo haya. Washamsu tajri limustaqarrin laha, Allahu akbar, dhalika taqdirul azizil alim. Allah anasema na jua linakwenda kwa kiwango chake. Dhalika taqdirul azizil alim, hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Kwenye macho ya kawaida jua linakwenda kwa makadirio yake, it means linatoka saa 12 linazama jioni saa 12. Dhalika taqdirul azizil alim. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akiongelea jua anamuongelea mtume wake. Allah ashamuita mtume wake kwa jina hilo, wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na muhitaji yani mwenye kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, wa sirajan munira, na taa yenye kutoa mwanga. Allah ashamuita mtume wake ni mwanga. Okay, kulikizungumzwa jua, Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washamsu tajri limustaqarri laha, na jua linakwenda kwa kiwango chake. So unaweza kumfananisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jua. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye kujua. Allah anaongelea mitume wake wanakuja na kuondoka, hawaji wakabaki milele kwamba wao ni mitume basi watabaki hapa kutuongoza sisi milele. Limustaqarri laha, wanakuja kwa kiwango chake then wanaondoka. Jua limemaanishwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote. Hao ni miongozo, mwanga kwetu sisi, wanatuletea mwanga, wanatumulikia. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Fumbo lingine hili, na mwezi tumeupimia vituo, yani na mwezi tumewekea makadirio yake, tumewekea yani wenyewe una hatua zake, hata aada kalurjuni alqadim, mpaka unarudi unakuwa kama unakuwa mdogo kama karara kongwe, yani kakitu chembamba inarudi inakuwa kakitu kadogo sana. Hii mwezi, Allah akizungumzia mwezi anatuzungumzia sisi waja wake. Ukimzungumzia mtume, Allah anazungumzia mwanga, jua. Ukimzungumzia mu'min, Allah anamzungumzia mwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu hili jua na mwezi, jua linaupa mwangaza mwezi. Kama utakuwa umesoma geography mambo hayo, kuna muda unaumulika si kwa upande, kanakuwa chembamba zaidi, unakuja unakuwa kubwa kubwa. Nadhani kwa wanajiografia nisiguse huko sababu nitakosolewa. Lakini jua linausaidia mwezi mwangaza wake. Ndio hivyo hivyo ilivyo kwetu sisi. Allah anatuletea mitume, mwanzo ameizungumzia, kaanza na jua. Jua linakuja kwa muda maalum, linaondoka. Baada ya hapo Haya, mwezi wanabaki waumini. Qaddarnahu manazil, wao tumewapa vitu, mwezi tumeupimia vituo. It means al-imanu yazidu wa yanqus, imani inapanda na inazidi na inapungua. Imani inakuwa, kuna muda inakuwa juu, kuna muda inakuwa chini. Wao hawabaki kama mitume. Mitume wao ni kitu ambacho kimekamilika, lakini mwezi unarudi unakuwa kadonyo, unakuja tena unakuwa kakubwa kakubwa, kanakuwa tena kakubwa kidogo. Hiyo ni mifano ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kimiujiza ndani ya suratu Yasin akizungumza na sisi. Qaddarnahu manazil, tumewekea vituo, yani hatua. Hata ada kalurjuni alqadim, na kuna muda unarudi mpaka inakuwa chembamba. Kuna muda umma unashuka unabaki, walikuwa wameamini wengi, lakini kuna muda let's say imani yako wewe mwenyewe tu ulikuwa kuna muda imejaa, lakini kuna muda inashuka mpaka inakuwa ndogo. Hilo Allah analifahamu kwetu sisi. Hata ada kalurjuni alqadim. Na haya ni vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaviongelea. Haya, bado anaendelea kufafanua hapa mbele. Ameviongelea vyote viwili katika aya mbele. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, haliwezi jua kuufikia mwezi, haliwezi jua kufikia mwezi. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kuupita mchana. Wa kullun fi falaki yasbahun, na vyote vinaogelea katika njia zake, yani kila kimoja kipo katika, kila kimoja kinapita katika mapito yake, vinaogelea. Akimaanisha mwezi una kazi yake na jua lina kazi yake, jua lina kazi yake na mwezi una kazi wake. Mwezi haufanyi kazi za jua na jua haufanyi kazi za mwezi. Unakumbuka kisa cha nyuma tulichokizungumza, wadhuribu lahum mathalan ashab alqarya, kijiji kilichotumiwa mitume watatu. Wale wamekuja kulingania, wameplay part yao, wamepokea wahyi kwa Allah, kisha akatokea muumini, muumini naye akaplay part yake. You see? So huyu hawezi kufanya kazi ya huyu. Mitume wao watabaki kushushiwa wahi, watafikisha, wataleta ile mwangaza. Anatokea nani? Mwezi. Mwezi nao unakuwa na nuru, lakini tofauti na kazi ambayo inaifanya jua. Jua inabaki kuwa kwenye ukubwa wake. Sio kwamba muumini huyu mwezi watu wameshauamini kwamba jua ndo bado halina kazi. Jua bado lina kazi yake na utukufu wake ni mkubwa. Lenyewe limeleta nuru kwenye mwezi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, lakini haliwi jua lenye kufikia mwezi. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kuupita mchana. Wa kullun fi falaki yasbahun. Na hayo yote Allah anasema vyote vinaogelea katika njia zake. Haiwezekani hata siku moja ukaona jua, ikitokea jua likafanya kazi zake, alafu mwezi hujafanya kazi. Mwezi mzima haujaona mwezi usiku. Au utakuwa tayari ratiba ya dunia inaenda maana sisi Waislamu tunafungua kwa mwezi, tunafunga kwa mwezi, tunafunga kwa mwezi. Haya, mwezi hujaonekana, pita hata siku 5, tayari taratibu za dunia zinakuja, mipangilio ya dunia inaharibika. Hivyo hivyo mitume wao wakilingania, wakafikisha dini, alafu usitokee mwangaza, isitokee muumini kaamini, tatokea nini? Ufisadi utazidi katika dunia. Mitume wamefikisha dini, alafu ijatokea mwangaza, hamna muumini yoyote, uharibifu utaendelea katika dunia. Kwa kila kimoja kinafanya kazi kwa kutegemea njia yake. Allah anasema wa kullun fi falaki yasbahun, na vyote vinaogelea katika njia yake. Falak, falak, falak. Allah akiongelea falak ina maana ya kitu cha mviringo, kitu cha mviringo hivi.
Aya mbele imekuja kuzungumzia, Allah anasema wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun, na ni ishara kwao kwamba sisi tuliwapakia dhurriya. Dhurriya it means future generation. Fil fulkil mashhun, tulipakia vizazi vyao vijavyo katika jahazi iliyosheheni. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta kwenye bahari. Hii ni mifano ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fulk, fulk, fulk imetafsirika kama jahazi. Falaki yasbahun, nyuma amesema wa kullun fi falaki yasbahun, na vyote vinaogelea, vinaogelea katika njia zao, lakini huku katuweka wazi. Haya, bismillah, ngoja ninywe maji unielewe vizuri. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun, na ni ishara kwao kwamba sisi tuliwapakia dhuria, vizazi vyao vijavyo, fil fulkil mashhun, katika jahazi iliyosheheni. Future generation. Hii ni sehemu inayofuata mbeleni. So insha Allah tamani tuiongelee leo, lakini tuende tuianze kidogo. Future generation ni kipande cha mbele. Baada ya Allah kuongelea vitu vilivyopita, Allah ameongea na sisi, so Allah anaongelea future vinavyofuata huko mbele. Fil fulkil mashhun, Allah anasema na ni ishara kwao kwamba sisi tuliwapakia, yani tulipakia vizazi vyao fil fulkil mashhun, katika jahazi lililosheheni. Fulk tumesema ni kitu cha mviringo, lakini hapa imetafsirika ni jahazi. Okay? Na sura hii kama utakuwa umeiona kwa umakini ni kama inataka kuelezea kisa cha Nabii Musa, lakini haikiweki wazi. Inataka kuelezea Nabii Nuh, lakini haikiweki wazi. Haikiweki wazi. Kijiji kilichotumiwa mitume wawili alitumwa Musa na Harun. Musa na Harun. Na tukiongelea jahazi, ni nabii gani ambaye alitengeneza jahazi? Hii ni kisa tena cha Nabii Nuh. Kisa cha Nabii Nuh. So insha Allah hii future generation, Allah akipenda, tutakuja kuizungumzia leo, lakini leo tumeifafanua vizuri sana kuhusu mfanano wa vitu viwili na vikizungumziwa kwenye Qur'an, jua na mwezi, jua na mwezi, usiku na mchana. Maana yake ni nini ukiiona kwenye Qur'an? Insha Allah kesho tutakuja kuendelea katika kipengele kinachofuata. Labda kama kuna mahali hujaelewa, kwa sababu haya ni mafumbo. Unajua kutafsiri mafumbo yanahitajika uwe hadhir. Ukisema tu unasikiliza, ndugu yangu, una daftari, haya, labda wewe ni kompyuta, lakini Qur'an ni mafumbo, inahitaji tuwe hadhir, tuwe wazi. Vitu ambavyo Allah amevificha hajaviweka wazi, tutaviacha kama vilivyo. Kijiji hajakitaja tutaviacha, lakini akiongelea kifumbo, hadithi imekuja kutafsiri mafumbo hayo. Insha Allah kesho, Allah akipenda, tutakuja kuendelea katika future generation ndani ya Suratu Yasin, kizazi kijacho. I think ni sisi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho insha Allah, Allah akipenda.